Kauzu FC dhidi ya Toroli Combine, moja kwa moja kutoka dimba la Bandari hapa Dar es Salaam, maeneo ya Tandika huku wilaya ya Temeke. Ni mchezo wa pili wa msimu huu wa Ndondo Cup. Tuone mambo yatakuwaje leo. Hawa ni waamuzi wa mchezo wakizileta timu katikati ya pichi sasa, tayari kwa kupata zile protocol. Anaonekana pia Zuberi Dabi, mechi commissioner, akizileta timu zote mbili uwanjani pande zote mbili. Hii ni ishara kwamba mpira ni fair play. Tuone mambo yatakuwaje. Mwamuzi wakati ni Geoffrey Tumaini akisaidiwa na Mohamed Ali pamoja na Daud Kanuti, ndio wanaokwenda kusimamia mchezo huu. Ama inakuwaje? Sala za kukata na shoka. Safari ya ubingwa na matumaini huanzia katika mchezo wako wa kwanza, na tayari Geoffrey Tumaini amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Karibu sana popote ulipo, ni Kauzu Football Club dhidi ya Combine Toroli, amini Keko Toroli Combine. Anaiseti lakini wanakaa vizuri bado na shuti lo! Jaribio la kwanza wanalifanya Keko Toroli Combine lina pembezoni kule, lakini mwamuzi anaamuru kwamba ni foul imefanyika na Toroli Combine, na kadi ya njano anaonyeshwa. Kadi ya njano ile, Alaba amepewa kadi ya njano, jezi nambari 3, mchezaji wa Keko Toroli Combine. Haya, Mpalu weka mpira huko, hakuwa ni ndefu, alikuwa ni Amadi Kibopile. Utua uondoke kwenye eneo lao, anavutwa, mwamuzi ameona, anasema ni foul, anaoneshwa kadi Humphrey Mieno, pili katika mchezo huu. Bila shaka alikuwa anamvuta Beni asiende. Wako chini wachezaji wawili, mmoja wa Toroli Combine na mwingine wa Kauzu Football Club. Wakati huo wazee wa Vigoma pale nao wakitafuta eneo wakae. Khalid Adam, kocha wa zamani wa Mwadui huyu, yupo hapa. Nasani anaijaza kwenye boksi huku cheza hii, lakini inaondoshwa. Anapiga mpira kufunika, anawekwa chini Alaba ili mambo yawe mambo. Alaba ama itakuwaje? Anaweka shuti kule na kaa vizuri. Hii hapa. Haya, Brahman Musa ameitenga hapa, aweka kule, lakini inakuwa ni mali ya Adam Coast. Huyu ndiye yule chief wa Kauzu, mara zote yuko hivi tangu inaanza ndondo akiwa na timu yake ya Kauzu. Huyu ndiye chifu wao, na hizi ni ladha ambazo zinapatikana kwenye michuano ya Ndondo Cup. Mambo ni mambo. Anderson Chawaka amejitangulizia, anaijaza huku Chawaka, lakini anakaa vizuri mlinzi yule. Tuone Kauzu atapata kitu hapa. Hapa imejazwa huko ndani. Oh, unaweza ukajiuliza mpira umeingiaje ndani mule. Tazama katika marejeo ya picha, mlinda lango ameuchukulia mpira ndani ya nyafu. Alaba anainua mpira mrefu mbele huku, ameshafika Beni. Haya, tafanyaje hapa? Combine Toroli. Hii hapa Nasoro Kapama. Kapama bado anaiwinda. Mwamuzi anasema kuna foul imefanyika. Chuma Nyoso nakumbatiana na Kapama, walicheza pamoja. Chifu wa Kauzu juu ya kibaiskeli.
Sio dereva mwendesha baiskeli, sio wapiga vigoma, wote ni shangwe, wote ni mzuka. Anaongea Kiingereza chifu huyu hatari. Kojan mzee wa unijui yupo hapa kwenda kule. Brian Iza pia. Haya, yapa kwenye box, anacheza heda hiyo, nakuwa ni goal kick. Ilikuwa ni offside hata hivyo. Zuberi Dabi pamoja na kikundi cha wenzake. Nasoro Kapama anainua kwenye box huku inafika kwa nafasi hapa, wanaipoteza Toroli. Tuone bado anaseti mipango, anaachiana pasi hizi, toa nje mpira ule hadi Kibopile, pasi ndefu huku juu, kuna kitu chochote bado bila bila, dakika 3 zikiwa zimesalia. Aliwekwa chini mtu pale. Haya, kwenye box hapa wanakaa vizuri. Dakika 45 za kipindi cha kwanza hapana shaka zimemalizika na wachezaji hawa wa Toroli Combine, Alaba akimwelekeza jambo mwamuzi Geoffrey Tumaini, na hiki ni kidedea, kikundi cha ngoma. Mashabiki hawa ni mashabiki wa Kauzu, ndio walioingia na chifu wa Kauzu. Na tayari mwamuzi Geoffrey Tumaini ameruhusu mpira uanze. Karibu sana katika dimba hili la Bandari, ni Kauzu dhidi ya Toroli, kila timu ikiwa inamlazimisha mwenzake ikamshambulie. Nasoro Kapama anainua kwenye box huku cheza eda ile anapishana nayo. Nasani alipewa cross nzuri na Kapama, lakini hakwenda onsha ile, je ataikuta? Hey, Abraman Musa amemzunguka pale pale Zuberi Dabi. Oh, ameshaishika ile nafasi ya Toa Nasoro imechukuliwa na Rashid Roshwa, naye huyu ni mchezaji wa ligi kuu Roshwa Rashid kutoka Mwadui. Jaribu shuti lile. Oh! Ngoma imekubali. Wanaonesha ukauzu wao hapa Kauzu Football Club. Shuti kali limeachiwa na Tupele Green. Alipokea hapa, akaidribo kidogo tu, akajisetia, akanyosha mkwaju ule na kumpa mtihani Madega. Mpira kwa kamba, yamebaki amelala, anahitaji neti, blanketi na kila kitu. Mpira kunyavu ule. Mambo iko Kauzu Football Club. Haya, Atupele Green. Green anamchekecha mtu, Tupele anawachia lawama. Imetangulizwa hii na seti hapa. Haya, naiweka huku kwenye box, lakini wanakaa vizuri na kuiondosha. Bado imo. Roshwa Rashid anapambana kule, atatoka na ijaza kwenye box huku, lakini inafika mikononi mwa Madega. Ah, hatari, noma na nusu. Ndondo Cup kidedea. Ah, acha we.
Haya, mipango hii hapa, Abraman Musa ameinua kwenye box huku cheza eda ile, lakini inakuwa ni goal kick. Haya, imewapita, tufanya nini? Wanaitenga hapa kwa Anderson Chawaka kwenye box. Chawaka anajaza kule, lakini anakaa vizuri bado, lakini anapoteza mpira ule, inakuwa ni kona. Kwenda kuchonga kona hii, inajazwa kuna Gumbo, cheza eda ile, Mati amerudisha uwanjani. Haya, Nasani toa nje mpira, panisha sema mcheze juu huko. Abraman Musa, Adam Kosi. Haya, kumekucha, amepitwa mtu kwenye box sasa, akauzwa kwa kwenye box, yuko chini, alishafanikiwa kupita Roshwa Rashid. Yapa imechezwa. Haya, hakuna neti shika, inakuwa ni kona. Alikwenda kuutoa mpira ule Amadi Kibopile, ilipigwa hii, kuna mchezaji akawa chini tayari wa Toroli. Kona hii Brahman Musa ameileta, cheza ida hapa, nafasi inapotea, wanatanguliziana. Hii ndio iliyeingia. Ana seti, tengeneza nafasi hapa, weka hiyo, ni goal kick. Linyoshwa hii, lakini vipimo ni kwa Anderson Chawaka, amejitanguliziwa huku. Mwamuzi anasema hapana, kuna foul imefanyika na amejisachi kutoa kadi. Alichukuliwa mtu na mwamuzi alishajisachi pale kutoa kadi. Haya, tanguliza mpira wako kwenye box, kauzi nafasi ile pale, atupele green tena, kaipoteza ile, alibaki chini pale, yuko chini. Goli hili ni goli ambalo wanaongoza Kauzu. Aliachia mguu wake Atupele Green, akaleta mtihani kwa mlinda lango Madega na chifu wa Kauzu, chifu mwenyewe, chifu mwenye mikoba, mkuu wa benchi la ufundi. Watanguliza ni Roshwa Rashid. Roshwa weka huko, wanapishana nayo, bado imo. Rashid Gumba anaambia ingia ndani huko, lakini anatoa nje mpira ule. Alikuwa amemwagika moja kwa moja, alikuwa ni Anderson Chawaka. Beni amepita, ameinua kwa uzuri kwenye boksi huku, lakini vipimo vimekuwa ni zaidi ya mipango. Alimchukua vizuri kabisa, akakubali Brian Hiza. Haya, ni Anderson Chawaka. Chawaka anawekwa chini, alikuwa anawachomoka Anderson Chawaka. Mwamba akasema hapana, kwenda kucheza free kick. Thabiti anaijaza kwenye box huku, lakini anakaa vizuri Jamali, inakuwa ni kona. Gumbo amejaza hii hapa, imekaa mikononi mwa Madega moja kwa moja.
Waongo, waongo, Aflai, waongo, acha.
Yaya Tumbo, what a save Adam Coast. Huduma ya kwanza liliachiwa shuti kali kwa free kick.
Aflai!
Yahya Tumbo akageuka. Adam Coast anasema daktari njoo, hali yangu mbaya, kwa mguu wa kushoto. Vipimo vilikaa sawa. Pona pona ya Kauzu ni umahiri wa Adam Coast. What a free kick ilipigwa pale. Adam Coast anasema daktari njoo, hali yangu mbaya, kwa mguu wa kushoto.
Vipimo vilikaa sawa. Pona pona ya Kauzu ni umahiri wa Adam Coast. What a free kick ilipigwa pale. Adam Coast akaomba madaktari waingie, si mchezo hiyo. Akasema na fadhali nahitaji msaada bega. Kuna vitu vya kufuata Adam Coast. Aha. Pazuri Bandari Stadium. Wacha Dreadlocks. Kati huo kadi ya njano kwa Gumbo.
Chini turudi, chini turudi. Sawa chini sana bado.
Nainua mpira ndani kule.
Sawa chini bado hujakaba Ongo.
Haya. Jaribu kujaza mpira kule lakini inakuwa ni ngumu. Ndani hapa nafasi hapa lakini inaondoshwa. Zuberi Dabi anasema hatuchezewi. Atupele Green anasema ala. Bwana. Hii ndio Ndondo Cup. Usi mtoto akishua. Haya. Na hii ilikuwa ni free kick nyingine. Yule yule Yaya Tumbo anasema vipi? Anapigaje mpira? Hauwagusi hata ninyi. Lakini ukweli ni kwamba Yaya Tumbo ni hatari. Oh, what a save kwa mara ya pili tena.
Tubaki, tubaki.
Nasema mtaniua mimi.
Tubaki hapo.
Haya tuone, inachongwa kona nyingine, ijaza huko naitema tena. Inanyoshwa voli. Haya. Tafanya nini? Anapunguza. Anyosha kombola ili lakini inakuwa blocked. Mtu hapa. Lolote jambo, shots on target 1-2 inajazwa kwenye box. Oh! Ngoma imo. Bandari haingojewi treni, inangojewa meli. Wanaletwa mchezoni Toroli. What a strike! Nilisema kinatafutwa kitu. Ilijazwa cross. What a header! Ameachwa kwenye mataa damu Coast. Kichwa cha Ulaya, kichwa cha ligi kuu. Kinazima kelele za Kauzu. Anawaambia kiko wapi? Team Captain Benny anawauliza kiko wapi Kauzu? Huku akijichetua anawaambia tazama huku. Na unakuwa ni mpira wa kurusha na umekwisha rushwa na umetoka tena. Na umetoka kutokana na foul. Mzwaelewi. Kibuyu cha kushoto akakipeleka kulia ama cha kulia kilienda kushoto, haelewi. Ya Tumbo. Ya Tumbo ameikef kama cross, anaipoteza nafasi. Mati alitokea na alikuwa kwenye nafasi. Haya, tafasi hapa Tupele Green lakini ameshafika. Mlinda lango hawaridhiki. Mwamuzi ni kama anaelekeza wewe ondoka hapo nenda kule. Benchi la Kauzu wanaonekana kutoelewana na mwamuzi, lakini pia chief haelewi. Hayupo tena kwenye uchifu sasa, yamemkaa kifuani. Ilichongwa cross hapa, ndipo goli lilipotokea la Kulevo, akaiweka kwenye kamba Beni. Hii hapa wanaseti mipango Kauzu kama lolote itatokea. Khalid Adam ameuma meno. Sasa yeye ni shabiki wa timu gani? Na anasoma ujumbe hapa. Anapokea ni simu huku akiendelea kupata burudani inayoendelea katika dimba la Bandari. Huu wa Ndondo Cup ilikuwa ni kati ya Kauzu na Toroli. Wametoshana nguvu vidume hawa. Mapema kabisa walianza kupata goli. Clevo Mzani una balance kwenye scoreboard. Wakati huo kuna mashabiki ambaye alikuwa ameingia uwanjani, chief wa Kauzu pia na maafisa wa usalama hapa, polisi wakijaribu kuwatoa baadhi ya mashabiki ambao wanasogea uwanjani, wengine wakibaki hapa kushuhudia nini kinaendelea. Na hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo huu. Shots on target ni 1-3, shot off target ni 6-5, kona ni 5-4, foul ni 12-9, offside ni 3-1, yellow card ni 3-3, red card hakuna pande zote mbili. Umiliki wa mpira ni 50-50, yani nusu kwa nusu, asilimia 50 kwa 50. Mambo yamekuwa hivyo katika dimba hili, na dakika 90 zikikamilika, Kauzu 1 Toroli 1. Nikutakie jioni njema, asante. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR, kwa niaba ya timu nzima, asante, jioni njema.